Katika listi ya wasanii ambao wataweza kumsindikiza ALIKIBA siku ya kesho, wewe naye upo pale. Umepokeaje kwanza nafasi ambayo ALIKIBA amekupatia?
That was epic, ni kitu kizuri, sio kitu cha kustaajabisha sana kwa sababu ALIKIBA ni rafiki yangu, ndugu yangu, lakini ni kitu kizuri kwa sababu sikuwa na option nyingine ya kusherehekea mwaka. Katika kufunga mwaka nilikuwa na kazi zangu Nairobi, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo imekuwa ni fursa pekee ya mimi pia kama sehemu ya kutoa shukrani zangu kwa wananchi, kuendelea kumsupport Barnaba kwa mwaka mzima, lakini kuwashukuru kwa mambo yote mazuri ambayo wamenitendea wadau na watoto ambao wanamsupport Barnaba. So kikweli nimefarijika kupata nafasi, nimefarijika kupata mwaliko na waahidi tu it's gonna be lit.
ALIKIBA anaimba na live mara nyingi, na wewe pia unaimba na live. Tunategemea kwamba utakuwa na bonge moja la show. Umhofia ALIKIBA baby kwamba brother ananiumiza kichwa sana.
Huyo ni wewe, kwa sababu sasa tuko kwenye mashindano hapa ya kuhofiana, tuko kwenye kuwaimbia wananchi. Kwa hiyo hatuko kwenye mchezo wa Francis Cheka na Dula Bouncer kusema tunashindana, hapana. We came to sing for everybody. Yes, ndio maana nipo na mwenye show ni ALIKIBA, usisahau. Sisi ni maguest tu, kwa hiyo tayari distance ni kubwa. Yeah.
Juzi uliposti siku ya Fiesta kwamba ungependa kupata nafasi pia ya kuperform siku ya Fiesta, lakini ulipata dharura. Maybe Watanzania wanapenda kufahamu kwa nini Barnaba hakuwepo siku ya Fiesta.
Siwezi kuzungumzia hizo, sio mimi tu, wasanii wengi hawajakuwepo. La, mimi ni mwanafamilia Fiesta, nimezunguka mikoa yote, lakini bahati mbaya nilikuwa na kazi Nairobi. Nilikuwa na kazi Nairobi, nilikuwa na kazi Namanga, nilikuwa na kazi ya mgodi wa Buzwagi. Kwa hiyo siku ile sikuweza kujumuika kwa sababu tarehe iliyoletwa Fiesta baada ya tarehe ile kuahirisha kwanza, mimi nilikuwa nisha book show. Kwa hiyo sikuweza kujumuika siku ile. Hiyo ndio sababu kubwa. Sababu nilikuwa Buzwagi, nitoka Buzwagi nikaenda Namanga, nikaenda Babati, nikaenda Nairobi. Kwa hiyo unaona route zangu zilikuwa nyingi, sikuweza kubahatika kujumuika. Lakini tulifanya show ya Dar es Salaam ilikuwa nzuri kama ulivyoona. As you can see stage wasanii waliperform vizuri. Shout out to Clouds FM na team nzima ya Fiesta pia vile vile.
So far mwaka 2018 umekuwa mzuri sana kwako. Album ya Gold Album umeweza kuachia. Imeleta mafanikio gani haswa kwa Barnaba wa mwanzoni na Barnaba wa sasa hivi?
Mafanikio ni mazuri, lakini kwa sasa sitaki kuzungumzia hayo wala chochote kwa sababu sina ridhaa kuzungumza sana. Na mambo mengi nataka kuzungumza hapa mbeleni. Kwa hiyo cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo ametutendea. Still bado tuna time. Naamini kila kitu kinakuja. Mambo ni mazuri.
Okay, tunapenda pia kufahamu kuhusiana na High Table Sound. Mmekuwa mkiachia kazi, lakini mwaka huu kazi sio nyingi sana kutoka High Table Sound moja kwa moja. Maybe nini hasa ambacho kinaendelea High Table Sound kwa sasa hivi? Sababu kuna producer alikuwepo D Classic akaja akaondoka pia. Watu wanapenda kufahamu kuhusiana na High Table Sound na kuhusiana pia na wasanii wapya kuwapa nafasi High Table Sound kwa sasa hivi, utaratibu uko vipi?
Vyote hivyo siwezi kuzungumzia kwa sasa. Yaani hapa nipo na kuzungumzia tu show ALIKIBA na nakwambia kesho mambo yatakuwa, lakini mambo mengine mengi sina ridhaa kuzungumza kulingana na timu na watu ambao wananiongoza. Nina permission ya kuzungumza na nita announce vitu vingi hapa katikati. Mwaka utakaoanza Januari kuanzia tarehe 2. Kwa hiyo nafikiri everything's going to be okay. Still we waiting for good news. Naamini mambo ni mazuri.
Tumeona una post picha pia kupitia ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na project yako mpya. Watu wanatamani kufahamu, Barnaba anaachia lini kazi? Huwezi kuwa promise maybe Tanzania mnataka kufanya surprise.
Mambo ni mazuri, mimi nimesema sina ridhaa kuzungumza chochote, lakini mambo ni mazuri. Yaani amini ninachokwambia, everything is fine. We work hard for the people, we sing for the people.
So Kipolo itakuwa kabla baada ya mwaka huu au mwaka huu tutaweza kuipata Januari?
Januari, Mungu akijalia, tusubiri mazuri.
Habari, naitwa Hamissa Mobeto.
Mambo vipi? Mi naitwa Maufundi the Little Fun Guy.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Poa TV ina vipindi vingi sana, haijawahi tokea.
Tangu enzi za mababu haijawahi kutokea.
Tazama habari kemkem pamoja na comedy.
Oya, tumie hiyo. Unatazama TV na kusikiliza radio live.
We, yani hapo ndo wameua kabisa.
Unatazama movie na vipindi vingine vingi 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 zaidi.
Tulia baba, angalia kimoja kimoja kwanza.
Ha, kifurushi maalum cha Poa TV tumia bila kikomo.
Utaangalia kila kitu na hautomaliza kamwe.
Ingia Google Play, download app ya Poa TV.
Poa TV, maisha ni poa jamani.